Kagera baada ya muda itakuwa ni eneo lenye umeme mwingi sana. Njia mojawapo ni hii inayotoka Nyakanazi Biharamulo kuja Muleba, itagusa mkoa wa Kagera. Lakini njia ya pili ni hii sasa tunayojenga ya kutoka Benako kupita Karagwe kwenda hadi Kyaka. Na hii itakapokuwa imekamilika, manake ni kwamba mkoa wa Kagera utakuwa na alternative nyingi. Niwapongeze sana TANESCO kwa umakini wenu na kwa kusimamia kwa karibu zoezi zima la upatikanaji wa mkandarasi hadi tunapofika leo na tulivyosaini mkataba huu. Ni imani yangu kuwa ushirikiano wa kila mmoja utaendelea kuwa chachu ya kuhakikisha kuwa miradi hii inakamilika kwa ufanisi na kwa wakati na kuwa mfano wa kuigwa katika jitihada za taifa letu za kujiletea maendeleo.
Kukamilika kwa kusainiwa kwa mikataba hii siku ya leo kunafanya sasa mikoa yote iliyokuwa nje ya mfumo wa gridi ya taifa iwe na mpango. Huu ndio mkoa pekee uliokuwa umebakia ambao kulikuwa hakuna mpango rasmi wa kuanza kazi za kupeleka umeme wa gridi katika mkoa huu.
Kwa muda mrefu Kagera wamekuwa hawako moja kwa moja kwenye gridi ya taifa. TANESCO tunawahudumia kutoka umeme unaotoka Uganda unaosafirishwa kwa njia ya umeme kilovoti 132 kutoka Masaka kupitia kituo cha kupoza umeme cha Kyaka kiasi cha megawati 40 kwa mujibu wa mkataba kati yetu sisi na wenzetu wa Uganda. Sasa mradi huu utakuwa na maeneo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwanza utakuwa ni ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka Benako Ngara hadi Kyaka Misenyi, urefu wa kilomita 166.17, ambayo kazi hii itafanyika na mkandarasi Transrail kutoka India. Lakini mkataba wa pili utakuwa ni wa kujenga kituo cha kupeza umeme cha Benako huko Ngara, msongo wa kilovoti 220, ambayo kazi hiyo itafanyika na mkandarasi Tibea kutoka China.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.